Familia za waathiriwa waliojipata mikononi mwa maafisa wa usalama wanaendelea kudai haki, huku baadhi wakiendelea kudai kuwa hawakuwa na hatia.
Na mama mmoja katika kaunti ya Kisumu kwa sasa akiombea wanawe wawili walio katika chumba cha magonjwa mahututi baada ya kupigwa na maafisa wa usalama.
Na Laura Otieno na mengi zaidi, huku familia zaidi kutoka kaunti za Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori zikiomboleza jamaa zao.
Katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga tunampata Evelyn Achungo akiwa na wasiwasi si haba.
Mimi nilikuwa naomba haki ya hao watoto tu.
Mwanawe Brian Achungo mwenye umri wa miaka 12 na William Achungo mwenye miaka 24 wamelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kuripotiwa kupigwa na polisi siku ya Ijumaa. Evelyn anadai kuwa alikuwa nyumbani kwake na wanawe mtaa wa Nyalenda walipofumaniwa na polisi kwa madai kuwa wanawe hao walikuwa wakishiriki maandamano.
Sasa nikajaribu kupiga magoti, nikabeba mkono juu, nikawaambia hawa ni watoto wangu, msiwaue. Wakanipiga, wakanirudisha ndani, wakaniambia vile walikuwa wanarusha mawe, wewe ulikuwa wapi mama? Nikamwambia watoto hata hawajui kurusha mawe, watoto walikuwa wanalala. Sasa wakanifukuza, wakanipiga, wakanirudisha ndani, nikaacha kama wanapiga watoto hapo.
Katika kaunti ya Siaya, Peter Agok anauguza majeraha ya miguu na mikono. Peter anadai alipigwa na maafisa wa polisi Alhamisi asubuhi alipokuwa akielekea kazini.
Nikasikia watu wanakimbia nyuma yangu. Kuangalia nyuma nikaona polisi wanakuja, wakishaweka polisi bunduki mbele, wanataka kunigonga na bunduki. Wakanigonga, walikuwa wananigonga, wengine wananigonga huku na wananigonga na rungu, mwingine anataka kugonga kichwa, wengine wanagonga mguu. Nikawaelezea mimi sina shida, mimi sina shida na nyinyi, mimi naenda tu kwa ofisi. Wakaendelea kunipiga hadi wakaanza kunivuruta kama mbwa kunipeleka kwa stesheni.
Visa zaidi vya matukio ya ukatili wa polisi viliripotiwa pia katika kaunti za Migori na Homa Bay. Akiwatembelea baadhi ya waathiriwa hii leo, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga aliwakashifu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, akisisitiza kuwa sharti maafisa hao wazingatie uhuru wa kuandamana na kujieleza kama ilivyonakiliwa kwenye katiba.
We have come out here to say it is unacceptable, it must stop, and it must stop forthwith. Stop killing our children. Demonstrations are enshrined in the Constitution, and any time they are called, we will be out there to demonstrate. But stop this excessive use of force.
We want the police not to hurt our people, not to continue shooting, arresting people for no reason, and disrupting the livelihoods of innocent people in Migori County.
Muungano wa mawakili nchini ulitangaza kuwa utatoa msaada kwa waathiriwa, ambapo watu 20 tayari wameandikisha taarifa kwa mawakili hao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.